Ulikuwa THT, ni producer wa THT na kuna vipaji vingi sana ambavyo vilikuwa pale tunaviona, lakini kuna vingine ambavyo hatuvioni sasa hivi.
Ndio. Yeah.
Ni nani kutoka THT ambaye sasa hivi hafanyi kama ambavyo alikuwa anafanya zamani? Unaona ana nafasi kubwa sana kwenye game, akiona arudi anaweza akapokelewa vizuri sana. Yaani unaona alivyokaa kule nje kama haitakiwi hivi, anatakiwa arudi kwa nguvu sana.
Sasa wa wapi? Wa katikati, wa katikati au hapa?
Wa THT kokote, kuanzia THT ilipoanza mpaka inavyoendelea huko.
Nafikiri Ruby, yeah, Rachel, Lina.
Ruby.
Yeah.
Endapo Ruby anataka kurudi kwenye game na kutendea haki muziki, unadhani wewe kwa ushauri wa Ematheboy ambaye anamjua Ruby kuanzia kipindi kile mpaka sasa hivi, ungemwambia nini Ruby afanye ili aweze kuwa kwenye track vile ambavyo inatakiwa kuwa?
Choice nzuri ya muziki anataka kufanya basi.
Okay. Nice.
Sasa mimi nilikuwa natamani hao wote uliowataja ni watu ambao tayari watu walikuwa wanawajua. Lakini THT ilikuwa ina watu kibao wako pale. Ni majina gani ambao unakumbuka walikuwa na uwezo mkubwa wa kuimba lakini hawajawahi kutoka?
Yupo Alice Kela.
Anatoa
Kama besi fulani hivi, yes.
Ana base, Yupo Alice, lakini yupo pia Malisa, mjukuu wa Mbaraka Mwinshehe. Yupo, lakini mimi ninapomuona ni pale ambako anaweza zaidi ya hapo alipo. Nafikiri ni nafasi pia na yeye ni choice tu ya muziki anaofanya. Lakini pia yupo, kuna watoto anaitwa, hajatoka, anaitwa Bronze. Ni pia anajua. Yupo Ndela.
Yeah, Kondela.
Yeah.
Kondela yuko Gogumaga sasa hivi.
Ndela, anaitwa Ndela.
Oh yeah.
Yeah.
Okay.
Sio Kondela
Sio Kondela, okay,
Anaitwa Ndela.
Ndela.
Oh yeah.
Nafikiri amebadilisha jina, anajiita sijui Saila, kitu kama hicho.
Okay.
Okay.
Hata Ibra.